Iko katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema duau fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anawaombea watu, ukalala usingizini ukaota kwamba unawaombea watu dua, au unajiombea wewe mwenyewe dua, au unaombewa, yani wewe ndio unayeombewa, unaombewa dua katika hali ya namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata kheri nyingi. Hiyo ndiyo maana yake ya kwanza. Ama maana ya pili, tafsiri yake tunasema inajulisha kujibiwa dua zako, hasa hasa ukiwa msikitini katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya tisa ambayo nitafungia leo katika kipindi changu hiki cha ndoto yako maisha yako. Leo tunazungumzia ndoto ya kuota dua, kuota unaomba dua usingizini. Tunasema dua fil manami, kwamba mtu